Thamani kwenye maisha yangu, wewe ni wa thamani sana. Nahisi kupendelewa kuwa na wewe kwenye maisha yangu. Haleluya. Baba. Oh, oh. Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, kukupata wewe ni bora kuliko vyote, ni wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, Yawe wa thamani, ni wa thamani zaidi ya vyote, kukupata Yesu ni bora kuliko vyote, wa thamani, Yesu wa thamani. Unaponya magonjwa, unainua na wanyonge, rehema zako kwetu hazikomi. Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote, ni wa thamani, Yesu wa thamani. Unajua maumivu
Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe.
ni wa thamani.
Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, tunakuinua juu, tunakuinua juu kwa kuwa wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa. Tunakutukuza kwa kuwa ni Mungu unayestahili kutukuzwa. Tunaliinua juu jina lako kwa kuwa Bwana wewe ndiye Mungu unayestahili kuinuliwa. Hakuna Mungu mwingine. Mbingu inatambua kwamba hakuna Mungu mwingine. Dunia inatambua kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Yehova Shama, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mzee wa siku. Wewe ndiye Mungu unayestahili kuinuliwa. Wewe ndiye unayestahili kuabudiwa. Wewe ndiye unayestahili kutukuzwa. Bwana, tazama siku ya leo ni mwanzo wa wiki. Tunaibariki siku ya Jumatatu na kuitakasa kwa damu yako ya thamani. Natumia mamlaka kama taifa lako takatifu Bwana, ninakukaribisha. Karibu, karibu Bwana wetu, karibu Mungu wetu. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tazama kondoo wako wamekusanyika Bwana, wanahitaji kukusikia. Karibu Mungu wangu, karibu, karibu, karibu Bwana wetu, karibu mfalme wa amani, karibu, karibu, karibu na kukaribisha katika madhabahu yako takatifu. Karibu mtumishi wako na kukaribisha Bwana. Karibu ili uweze kutulisha chakula cha leo. Karibu ili uweze kusema pamoja nasi. Karibu Bwana wetu, karibu Mungu wetu. Roho Mtakatifu, nitumie sasa. Karibu, tumia muda wako sasa, nitumie, maana wewe ndiye mwalimu wetu. Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye unayetuongoza Bwana aliyetupa kama kiongozi wetu. Karibu, tumia muda huu sasa. Nenda kalishe kondoo wa Bwana hawa, kalishe watoto wa Bwana hawa, kalishe watakatifu wa Bwana hawa, kalishe taifa lake takatifu hawa, kawalishe mabibi harusi hawa ambao Bwana amewakusudia kwa ajili ya unyakuo, amewanunua kwa thamani pale Kalivari msalabani. Roho Mtakatifu, tumia muda wako sasa. Tawala, tawala.
Tawala riko shende rebo sarakara boshanda riso robo shanda rikanda rabo sondo riko sherebo sanda rabo sondo riko sharabo sente rebo sanda rakanda rabo sondo risherebo sanda. Karibu Roho Mtakatifu, tumia muda wako sasa. Ja, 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 kaseme na kondoo hawa, nenda kawapelekee ujumbe, wapelekee ujumbe ambao Bwana ameukusudia, ambao Roho wewe umewaandalia kama chakula chao kwa siku ya leo. Bwana Yesu, tazama, ninaikabidhi siku ya leo na kuitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama, ninawaleta watoto wote wa form 4 Bwana, wanaofanya mitihani ya form 4 Bwana, katika mkoa wa Tanzania, katika nchi ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania Bwana, nawaleta watoto hawa na mitihani yao ya form 4. Tazama Mungu, wewe ni Mungu unayesema tusiache elimu iende zake. Tazama watoto hawa Bwana wanajiandaa, wanafanya mtihani siku ya leo Bwana, nakamata siku ya leo, nakamata ufahamu wao na wafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama kuna kafara zozote zimetolewa, kama kuna umwagaji wa damu umetolewa, kama kuna uovu, kama kuna laana zozote zimetolewa katika ulimwengu wa roho kwa mtoto yoyote yule, Bwana ninatumia mamlaka, navunja kafara ile na isambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila viapo vilivyotolewa, kila sadaka zilizotolewa, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Nafuta nia ya madhabahu ile, nachoma moto kila uovu uliowekwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nashusha panga za Bwana, nachinja kuhani wote wa madhabahu, mapepo na majini, maajenti wa kuzimu waliotumwa kwa ajili ya kuzuia watoto juu ya kufaulu kwao. Nashusha panga za Bwana na wachinjilia mbali na washusha kuzimu. Ninafungua watoto hawa katika jina la Yesu, maana Bwana neno lako linasema watoto wetu hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa. Mungu, nafungua ufahamu wao, nafungua macho yao, nafungua akili zao. Yeyote aliyefungwa katika ulimwengu wa roho, akili yake ikafungwa, rikoshereboserekanda rabosondo riposhanda, na kamata hiyo akili rikosanda raboshanda, ninaifungua. Nafungua uchawi wa vitabu, uchawi wa mafundo, uchawi wa mitishamba, uchawi wa mizimu, ninaharibu kwa mamlaka ya jina Yesu kila uganga uliotumika kinyume na watoto hawa, na uponda na kuharibu na usambaratisha kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nashusha majeshi ya malaika vituo vyote watoto wanakofanyia mitihani Bwana, natakasa, naachia damu yako ipite katika madarasa, isafishe madawati yao, na kamata mitihani hiyo ya taifa ya form 4 yote, naachia damu ya Yesu ipite, isafishe, isafishe, isafishe ufahamu wa watoto na usafisha, wakapate majibu yaliyo sahihi Bwana, wakapate kufaulu, wakapate kufaulu kwa maksi za juu. Naondoa roho ya kufeli, ewe roho ya kufeli, na kunyonga na kushusha kuzimu. Na wafungua watoto hawa kile walichosoma, narudisha kumbukumbu zao Bwana, nafungua macho yao Bwana, naondoa roho ya malengelenge, naondoa roho ya upofu ndani yenu katika jina la Yesu. Akili yenu ninaifungua sasa, mkapate kufanya mtihani vizuri, mkapate kufaulu kwa maksi nzuri, mkapate kuendelea na masomo zaidi, maana Bwana anasema tusiache elimu iende zake, na nyinyi hamjaiacha elimu, na ndio maana mmepata nafasi ya kufanya mtihani. Mungu, ninawavusha watoto hawa, ninawavusha mpaka ng'ambo ya pili ya kufaulu, ili waendelee na elimu yao katika jina la Yesu. Adui waliokaa njiani, majoka, majini, mapepo, mashetani, na wachinjilia mbali na kuwashusha kuzimu. Ninawafungua watoto wote duniani kote, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Wengine waliandikiwa hati za mashtaka na hukumu, nafuta kwa damu ya Yesu. Nachoma moto mafaili yote na yatupa kuzimu. Na wavisha watoto wote watakaoingia kwenye mitihani siku ya kesho, mitihani ya form 4, nashusha majoo, mavazi meupe, na wavisha wote, malaika wakisimama wakiwalinda na kuwasaidia hata katika majibu katika jina Yesu. Na wagonga muhuri wa damu Yesu, nafuta alama zote za kuzimu kinyume na wao, ng'oa mihuri hiyo, vunja chapa hizo kwa kutumia nyundo ambao ni neno la Mungu. Ninawafungua watoto wao na waosha, wanakaa wakifanya mitihani wakiwa na mavazi meupe, wakiwa wakisaidiwa na Roho Mtakatifu, waweze kufaulu vizuri. Riko sharabo sente re sharabo sanda rabo boshenda rindo robo sanda rika rabo shente ribo sente rebo sanda. Navusha divisheni 1 zikaweza kutosha, divisheni 2 zikajae za kutosha. Nafunga, kutakuwa na zilo, hizo zilo nazifunga. Riko sherebo sanda rabo boshente Karabosanda, kila waliologwa ninavunja na kuharibu huo uchawi, ninaharibu huo uganga katika jina la Yesu.
Wewe
Maana neno la Mungu linasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo na wana wa Israeli, na hawa ni taifa takatifu, wana wa Yakobo na wana wa Israeli. Wazazi wao Bwana waliowabeba katika viuno na matumbo yao wapo katika madhabahu yako takatifu. Na mimi nasimama kama mtumishi wako nikiwakomboa watoto wote, na achia baraka, mpate kufanya mtihani vizuri, mpate kufaulu vizuri wanangu. Bwana anawapenda, mpate divisheni nzuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nang'oa roho ya uoga, roho ya hofu, najaza amani ya Bwana, najaza ujasiri, najaza ushindi wa kufaulu. Mkafaulu kwa gredi za juu, mkaanze mtihani pamoja na Bwana akiwa kama Alfa, na mkamalize mitihani pamoja na Bwana akiwa kama Omega. Ninawafunika watoto wote kwa damu ya Yesu Kristo, na mitihani yao naifunika kwa damu ya Yesu. Maadui wote, ajenti wote nawapiga upofu, kuzimu na sambaratisha network lada zenu zote, minara yote sambaratisha kwa damu ya Yesu, naipiga shoti. Hamtawaona watoto wao, maana nimewaficha kama taifa takatifu kwa damu ya Yesu. Bwana, ninamfunika mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani. Tunaomba wiki hii tuanze pamoja na wewe na tumalize pamoja na wewe ukiwa kama Omega. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Siku yetu ya leo somo letu linasema, je, ni Mungu yupi utakayemtumikia? Narudia tena, je, ni Mungu yupi utakayemtumikia? Maana hiki ni kipindi ambacho wanadamu wanaulizwa na Mungu. Bwana anawauliza, je, ni Mungu yupi mnayechagua kuambatana naye? Ni Mungu yupi unayechagua kwenda naye? Ni Mungu yupi unayechagua kumshikilia? Maana hiki ni kipindi ambacho tunaona vita katika ulimwengu wa roho. Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni, anagombania wanadamu waingie ufalme wa mbinguni. Shetani naye anagombania wanadamu waingie ufalme wa kuzimu. Na ndio maana watumishi wa Mungu wa kweli wanang'ang'ania wanadamu wengi wamrudie Yesu. Na wale watumishi wa kuzimu wanahangaika na wao wanadamu wengi sana waende kwa shetani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, wewe mwanadamu ni wa thamani sana. Ndio maana hata wimbo huu Roho Mtakatifu ameniambia upige huu wimbo, wausikilize, waangalie thamani walionayo mbele za Mungu, ili wachague ni Mungu yupi. Rikanda raserebo sharabo shanda. Ni Mungu yupi? Mungu yupi unataka kuambatana naye? Ni Mungu yupi unataka kuongozana naye? Ni Mungu yupi unataka kumtumikia? Na ndio maana tunaona Yoshua aliwaambia, mtachagua leo ni Mungu yupi mnataka kumtumikia, ila mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu anayeishi. Sasa na mimi nawauliza, ni Mungu yupi unachagua nyakati hizi za mwisho, kipindi hiki cha hatari tunachojiandaa kwa ajili ya unyakuo? Ni Mungu yupi unataka umtumikie ili huyu Mungu akomboe nafsi yako katika dunia hii? Dunia Mungu alimpa mwanadamu aishi, amiliki, atawale, aifurahie, na zaidi ya yote kupitia kumiliki, kutawala na kuifurahia apate kumwabudu Mungu, na Mungu apate kuishi duniani kupitia mwanadamu. Ndio maana kampa mwili, sheria ya duniani, ili ufanye kazi, ili uishi, unahitaji mwili, iwe mwili wa mwanadamu au mwili wa mnyama au mwili wa mdudu. Ndio maana kuna sheria za maumbo, sheria za maumbo ambazo hizi sheria zinaopaleti katika ulimwengu wa roho. Ndio maana shetani yeye ni roho na Mungu pia ni roho. Hawa wote wawili wanahitaji miili, na ndio maana shetani ili aje akamate dunia, aiangamize dunia, alitumia mwili wa nyoka, kwa sababu asingeweza kuja yeye kama yeye akiwa rohoni hana mwili, ni kama majini hayana mwili. Ndio maana yanavamia watu, yanaishi kupitia watu, yanakula kupitia watu, yanaharibu dunia kupitia watu, yanaenjoy dunia kupitia watu. Ndivyo na Mungu naye anahitaji watu.
Tutasoma kitabu kitakatifu Ezekieli 22 mstari wa 30 unasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anaangalia mtu, anahitaji mtu, anahitaji mtu, na mtu ni wewe. Shetani naye anahitaji mtu, na mtu unaweza ukawa wewe kama utamruhusu. Lakini hawa wote wanahitaji mwili wa mwanadamu. Laiti ungejua wewe mwanadamu ulivyo wa thamani mbele za Mungu, Mungu anavyohangaika kukukamata wewe urudi kwake, na shetani anahangaika kukuvuta wewe urudi kwake. Mungu ni roho, shetani pia ni roho. Wote hawa wanahitaji mwili wa mwanadamu ili waweze kuopaleti, waweze kufanya kazi duniani, aidha kwa kutumia mikono mitakatifu kupitia watumishi wa Mungu wa kweli, au kupitia mikono miovu kupitia watumishi wa shetani ambao wengi manabii wa uongo au wachawi wa waganga, mikono ya uovu. Lakini Mungu anatuhitaji sana, ndio maana anahitaji mwili wetu. Mungu anatuhitaji sana, na ndio maana tunaambiwa mchague ni Mungu yupi, Mungu yupi unataka umpe mwili wako autumie. Ndio maana Mungu si kwamba alishindwa kuja duniani kukomboa dunia, aliweza, na ndio maana ilimlazimu ashuke kama mwanadamu, na ndio maana alishuka akapitia tumbo la mwanamke, na ndio maana Yesu akaja duniani, lakini ndani ni Mungu, kwa sababu dunia ili uopaleti ufanye kazi unahitaji mwili. Ndio maana Mungu tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, alivaa mwili. Huu mwili ndio huu wa mwanadamu, alishuka duniani, na ndio maana shetani alipomuona Yesu amekuja duniani, Mungu ameshuka duniani, alijaribu kuzuia, lakini alishindwa. Na lile kusudi la nguvu ya msalaba pale na kumshinda shetani kupitia nguvu zake mbili, mauti na kuzimu, ndipo tulipojipatia ushindi. Sasa kipindi hiki tunaambiwa, watu mnaambiwa mjitakase, watu mnaambiwa muombe toba, watu mnaambiwa mumrudie Mungu, watu mnaambiwa muache njia zenu mbaya, watu mnaambiwa jiandaeni, ni kama mabegi mmesha ya paki, mnasubiria muda wote ndege inaruka, lakini watu bado wanahangaika na maisha, bado wanahangaika, bado wanahangaika na maibada ya sanamu, bado wanahangaika na machukizo, bado wanahangaika na vitu vinavyowachukiza, vinavyomchukiza Mungu. Hii yote ni kwa sababu hawajui thamani walionayo mbele za Mungu. Shetani atakuja kuwacheka wengi sana. Atawacheka, atawacheka, atawaambia mimi sio Mungu, mimi nilikuwa adui yenu, lakini kwa kuwa mlinipenda na vitu vyangu mkanikumbatia, na sasa tunaenda wote motoni. Yesu anatupenda. Hakuna Mungu anayependa wanadamu ambaye alikubali kufa msalabani kwa ajili ya mwanadamu. Angalia hata mume, angalia hata mke, atakudanganya duniani na kupenda sana na kupenda sana, lakini angalia wengi, hata vikitokea vifo vimetokea, mke amefariki, ukimuuliza huyo mume, uko tayari na wewe uzikwe pamoja na yeye? Angalia ataruka futi 10, atasema hapana. Lakini ni upendo ule ambao ulikuwa si wa kweli. Lakini angalia Yesu amekufa msalabani ili sisi tupate haki, ili sisi tusafishwe, ili sisi tuonekane wa thamani mbele za Mungu, ili sisi turudi tena kuwa kama taifa lake takatifu, turudi tena kuwa kama raia wake wa mbinguni, turudi tena tuwe kama chumvi ya dunia kama yeye alivyo chumvi ya dunia, turudi tena tuwe nuru ya dunia kama yeye alivyo nuru ya dunia. Ni upendo. Angalia shetani hajafa wala hajafanya chochote cha maana kwa watu wake. Angalia wale wanaomtumikia shetani, mwisho wao unakuwaje? Wengi wao wanaishiwa kuuliwa vifo vya aibu. Lakini angalia Yesu, unakosea, unarudi tena mbele zake, unamuomba toba na rehema, anakusamehe. Ndio maana yeye ni pendo. Yeye ni Mungu ambaye ni pendo. Mungu anaumia anapoona tunahangaika na dunia. Anaumia anapoona ni nyakati za mwisho. Ni kama watu wanaambiwa, mnapoona Mvua zinanyesha. Maana Mungu hajasema exactly ni lini unyakuo unatokea, kwamba huenda kesho na unyakuo unatokea. Hajasema specific, lakini amesema mtaona dalili. Dalili zake ni hizi na hizi na hizi, na ndizo tunazoziona. Ni kama mtu katika hali ya kawaida, ukimwambia mtu anaishi katika jangwa ambalo ni kavu sana, kavu sana, hakuna mvua, hakuna mvua wala maji. Alafu ukamwambia mkiona mvua zinaanza kunyesha, jueni mafuriko yanakuja, hameni. Sasa hawa watu wakiona kweli wamekaa na ukame wa muda mrefu, ghafla mvua zinanyesha, wanajua kumbe kuna mafuriko yanakuja. Ndivyo wana wa Mungu mnavyoambiwa, mmeona dalili zote. Mmeona dalili zote. Dunia hii inaenda kufanywa kuwa dunia moja. Misingi yote hii iliyokuwa inaandaliwa ni maandalizi ambayo wanamwandalia mpinga Kristo kwa ajili ya kuja kuanza kufanya kazi yake sasa mwilini. Amefanya rohoni sawa, sasa anadhihirika kuja mwilini, kwa kuwa kanisa linakaribia kuondoka. Kanisa likiondoka tu ndipo mpinga Kristo anajidhihirisha mwilini. Ndipo mpinga Kristo anajidhihirisha mwilini. Itakuwa ni vilio na kusaga meno. Mungu anatupenda sana. Mungu anatujali sana. Na ndio maana anasema na sisi kupitia vinywa vya watumishi wake. Na ndio maana anasema na sisi kupitia Roho wake Mtakatifu. Na ndio maana anasema na sisi kupitia ndoto na maono. Mungu anasema ni Mungu yupi? Ni Mungu yupi unayechagua kumfuata? Ni Mungu yupi unayechagua kumtumikia? Enyi wanadamu, unyakuo ukitokea, Mungu atakuwa na huruma tena kwa wanadamu, kwa kuwa huruma yake itakuwa imeondoka. Malaika wake watakatifu watakuwa wameondoka. Neno lake takatifu litakuwa limeondoka. Shetani atafanya kazi wazi wazi duniani kwa huo muda ambao dunia bado haijakunjwa na kufutiliwa mbali. Hiki ni kipindi ambacho mnaambiwa waambieni watoto wenu habari za ufalme wa mbinguni. Wazazi mnaambiwa ombeni sana kwa ajili ya uzao wenu. Hiki ni kipindi ambacho Mungu ameachilia toba, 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 toba. Anasema ombeni toba, jitakaseni, jisafisheni, jikague wapi, wapi, wapi umedondoka, jikague wapi umechafuka. Maana anasema hata kadoa kadogo tu unaweza ukabaki. Hiki ni kipindi ambacho Mungu anasema anasikiliza maombi ya watu wake. Yeye ni Mungu ambaye sikio lake sio zito, anasikia maombi yetu. Hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa tumtafute Bwana, tumsogelee, twende kwa toba na rehema. Mungu anatusafisha, Mungu anagonga muhuri wake sasa hivi. Malaika wako bize wanagonga mihuri kwa wale watakaonyakuliwa. Inauma sana unapoona watu bado wanaendelea na mambo ya dunia, lakini Mungu kaachilia toba, lakini Mungu kaachilia rehema. Watu wamewekewa mbele njia mbili wachague. Ipo njia nyembamba ambayo ina misukosuko sawa, lakini ina miba sawa, ni ngumu sawa kuipita, lakini mwisho wake kuna uzima wa milele, lakini mwisho wake kuna mema, kuna furaha na kusherehekea. Lakini ipo njia nyingine ni pana, waendao ni wengi, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni vilio na kusaga meno. Ni njia ipi unataka kwenda? Ni Mungu yupi unataka kwenda naye? Maana njia nyembamba ni Yesu Kristo wa Nazareth aliyekufa pale msalabani, Mungu Yehova, Mungu anayeishi, aliyetukomboa akatushushia Yesu Kristo, na sasa tunaitwa taifa takatifu baada ya kurudishiwa hati na miliki ya ufalme wa mbinguni tena kama wanadamu. Hii ndiyo njia nyembamba. Wengine mnapitia mapito, mnapitia misukosuko, wengine mnapitia vipigo, mnapigwa kwa ajili ya Yesu. Vumilieni, vumilieni, shika pindo, shika wokovu, mshike Yesu, usimwache. Muda wako ni mchache sana, kanisa linanyakuliwa. Hicho kipigo, hayo machozi, hivyo vilio hautalia tena.
Utafurahi, utasherekea milele na milele. Wale waliokuwa wakikupiga, wakikutukana, wakikudhihaki watatamani njia uliyoichagua, lakini itakuwa too late kwa kuwa mlango wa ufalme wa mbinguni utakuwa umeondolewa. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Leo ni siku ambayo unatakiwa uchague ni njia ipi unataka kuiendea. Ni njia ipi, ni Mungu yupi unataka kwenda naye. Bwana Yesu, ninawaombea watoto wako hawa. Ninalainisha mioyo yao Bwana. Tazama, wapo wengine wenye mioyo migumu. Mungu, ninaondoa kila ugumu katika mioyo yao. Ninaondoa kila chemchem za uovu katika mioyo yao. Naachia damu ya Yesu ipite rikoroboshirikarabosinde rikorondorobosenta raboshente rekarabosha rinderebo sanda raboshondo rikoserebo shanda rabobo senta rikopo sanda randa raso robo shenta rikondo rose rebo shanda. Naachia damu ya Yesu ipite. Nang'oa kila mioyo ya mawe hiyo, navunja kwa mamlaka ya jina la Yesu kutumia jiwe ambao ni neno la Mungu. Napanda mioyo ya nyama ya kukupenda wewe Bwana. Nafungua masikio yao, nafungua macho yao, nawafungua, nawafungua sasa. Narudisha mahusiano kati yako na watoto hawa Bwana. Kila ugumu katika mioyo yao ninaung'oa, ninauondoa katika jina la Yesu. Nawarudisha tena, nawarudisha tena Bwana. Ni kondoo wako wengi walipotea, nawarudisha katika njia iliyo sahihi. Narudisha mahusiano kati yako na wewe Bwana, wapate kuamka. Naondoa huo usingizi, nafungua rikeshenderesaraboshanda rikondorobosanda. Usingizi wa kiroho huu ninaung'oa ndani yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila giza, masikio yenu yaliyofungwa nazibua kwa mamlaka ya jina la Yesu, mpate kusikia neno la Bwana, mpate kusikia habari za nyakati za mwisho kwamba muda umekwisha, mpate kuingia na kumrudia Bwana, mpate kutubu na kufuata njia iliyo sahihi, ili Bwana azidi kujivunia mavuno mengi, nafsi zenu zisipate kupotea. Maana ni Mungu anayechukia, anayeumia anapoona wanadamu wanakwenda kuzimu, na wakati kuzimu imeandaliwa kwa ajili ya shetani. Rikorobosharabosенterendo rosereboshanda rakarabosondo rishontorobosanda, katika jina la Yesu. Bwana, ninamfunika mmoja mmoja kwa damu yako, namzungushia wigo wa moto na damu yako ya thamani. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa unaenda kuwasaidia kuweza kuchagua njia iliyo nyembamba yenye uzima wa milele. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.